Yes, hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni muda na wakati ambao kweli ni sahihi sisi kukutana katika eneo ambalo tutapata habari hizo. Na wanasema lisemwalo lipo, na kama halipo basi linakuja. Ni usemi wa Kiswahili ama usemi wa lugha ya Kiswahili ambao tunauchukulia kawaida, lakini una maana kubwa sana, kwamba mara nyingi asilimia kubwa tetesi huwa zinaanza ndipo tukio hufuata, ama tetesi zinapoanza zinamaanisha tukio lilishatokea au linakuja hivi karibuni. Japo si watu wengi sana wanaozingatia huu msemo, kwa sababu kuna watu pia wana uwezo mkubwa sana wa kuzusha mambo hata pasipokuwa na ukweli. Lakini taarifa ya hali mbaya kwa Rayvanny ilishaanza kuenea mapema sana, lakini hakukuwa na uthibitisho wowote. Sasa habari ni kwamba kumbe hilo jambo ni kweli lipo kabisa. Najua ni wengi Rayvanny walikuwa wanajua kwamba kuna uwezekano akaondoka WCB. Ni kuambie tu na kukutaarifu kwamba taarifa hizo ni za kweli na mwamba alitakiwa achomoke mapema kabisa. Lakini cha ajabu ni kwamba Rayvanny amekwama kabisa kuondoka Wasafi. Hii ni kutokana na sasa hizi sijui niiteje, sijui niseme sheria, sijui niseme roho mbaya au niseme ugumu wa mikataba ambao ndugu zetu huwa wanasign, umekuja kumbana kabisa. Tuende sambamba ndugu mpenzi mtazamaji, nikujulishe kwa nini amekwama Rayvanny na ilikuwaje na ni kitu gani kilichofanya mpaka sasa asiondoke. Je, tetesi za kuondoka zipo? Hiyo ni ndio, bila kupepesa macho zipo. Lakini kilichofanya asiondoke ni kitu gani? Ungana nami sambamba kwenye hii video, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu popote pale ulipo. Yes, kumekuwa na tetesi nyingi sana kuwa msanii Raymond Mwakyusa maarufu kama Rayvanny yuko mbioni kuondoka kwenye lebo ya WCB, yani Wasafi Classic Baby, ambayo inamilikiwa na msanii wa Afrika kama wanavyomuita Diamond Platnumz. Na uvumi huo ulianza kuenea sana na kupamba moto sana. Moja kati ya vitu ambavyo vilifanya izungumziwe sana na ilikuja kuongeza nguvu zaidi ya kuzungumziwa mara baada ya mmoja kati ya meneja wa WCB Mkubwa Fella alipoeleza kuwa kuna msanii anapana kuondoka kwenye lebo hiyo, jambo ambalo lilisababisha watu wengi kuamini kwamba ni Rayvanny kutokana na kuanzisha lebo lake mpya ya Next Level Music. Lakini alivyosema hivyo, bwana Mkubwa Fella alizungumza wazi kwamba alimuuliza Nasibu kwamba je, huyu msanii pia anayeondoka naye amekudhulumu? Lakini baadaye meneja mwingine wa WCB ambaye tunajua kabisa huyu ni meneja wa kimataifa wa Diamond Platnumz, Sallam SK, yeye alikanusha kwamba sio Rayvanny bali ni Hanstone, wakati tunafahamu kabisa Hanstone alishaondoka muda mrefu sana WCB. Lakini hadi sasa WCB yenye wasanii sita, tayari wasanii wawili wamejitoa ambao ni Richard Mavoko pamoja na Harmonize walishaondoka. Lakini Hanstone ambaye alipata umaarufu na wimbo wake wa Yokota alioshirikiana na Maua Sama, inadaiwa kuwa na yeye pia alisainiwa na lebo hiyo, lakini akaamua kuachana nayo kwa madai ya ucheleweshwaji wa kutoka. Yes, kulikuwa na habari nyingi sana ambazo Hanstone alishaweka wazi kwa nini alicheleweshwa, kwa nini ameamua kuondoka, na alijibu maswali kama hayo kwa watu wengi sana. Lakini pia hata hivyo, habari za ndani zinadai kwamba tetesi za Rayvanny kuondoka WCB ni za kweli, lakini amekwama kwa madai kwamba kuna kiwango cha pesa ambacho anatakiwa kulipa ili akubaliwe kuondoka kisheria. Na kama unakumbuka kulikuwa na tetesi kwamba Raymond Mwakyusa bwana alitakiwa alipe bilioni 1 kutokana na ukubwa wake na pale alipofikia, kwamba ifikie hatua alipe ye BMB 1 ndo aondoke kisheria.
Lakini pia madai mengine ni kwamba kama Rayvanny angelazimisha kuondoka WCB, yani angetaka kuondoka WCB kwa wakati huo, basi pia ingemlazimu yeye mwenyewe kuacha kazi alizozifanya, kwa maana nyimbo zote ambazo amerekodi akiwa WCB anatakiwa aziache ziwe chini ya mali ya WCB. Lakini pia vile vile itakiwa kumlazimu kwamba aache akaunti ya mtandao wa kijamii ambayo inamilikiwa na yeye mwenyewe, yani maeneo yote ambako unampata Rayvanny kirahisi ikiwa YouTube, Instagram na mambo mengine, japo kikubwa ilikuwa ni aache channel yake ya YouTube ambayo ina wafuasi zaidi ya milioni 3.5. So ni moja kati ya vigezo ambavyo vilimbana sana Rayvanny na vimemfanya mpaka saizi anaendelea kuwepo WCB. Kwa kiuhalisia ni kwamba mwamba yuko WCB kwa sababu ameshindwa, lakini si kwa mapenzi yake. Wengi wanasema namuonea huruma sana Rayvanny, atafute hiyo pesa alipe baadaye aondoke. Harmonize alisema Chibu sio mtu mzuri, wa Tanzania wakamjia juu. Unaona yaliyomkuta Konde ndo yanamkuta tena na Rayvanny. So ni moja kati ya vitu ambavyo kwa muda mrefu sana vimezungumzwa na mambo mengi sana yalikuwa yanazushwa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vilienea sana ni kwamba kiuhalisia, moja ya vitu ambavyo vinamfanya Raymond ama Rayvanny awe na nguvu ya kuondoka ni kwamba tayari ameshakuwa mkubwa na inasemekana kazi inayofanyika ni kubwa kuliko mapato wanayoyapata. Hii iko wazi kabisa kwamba asilimia za pesa ambazo wanapewa wao kama wasanii na ukilinganisha na mkwanja ambao wao wanauingiza, hususan Rayvanny kwa sasa ambaye hata Tanzania ukimgusa Diamond Platnumz pale juu, anayefuata namba 2 kwa viewers YouTube ni Rayvanny. Ukienda sijui Spotify ni Rayvanny, na saizi amekuwa akiwa na rekodi nzuri kabisa ya kuwa na nyimbo zenye watazamaji wengi zaidi, milioni 10, 17, 70 ni vitu vya kawaida, na amekuwa akishare katika ukurasa wake wa Instagram mara kwa mara. Na moja kati ya vitu pia ambavyo vilichangia ama viliongeza nguvu zaidi ya kuanikiza ama kuthibitisha kwamba Rayvanny muda na wakati wowote anaweza akaondoka WCB ni juu ya kipindi kiposti zikiwa zinaendelea, projects mbalimbali za WCB zikiendelea, Rayvanny amezidi kuwa kimya sana, hajaonekana kuposti sana Wasafi Bet kama wanavyoposti wengine, lakini pia hakuna tag ya Wasafi Bet katika posti zake tofauti na wengine. Bado pia amejikita zaidi kumpromote Mac Voice na record label yake ya Next Level Music. Na inasemekana kwamba mbali na Mac Voice kuna msanii mwingine Next Level Music ambaye alitakiwa aachiwe ama atambulishwe rasmi, lakini ilikwamishwa kutokana na hizi shughuli ambazo Mwamba alikuwa anazifuatilia namna ya kuachana na WCB kwa amani kabisa. Kiuhalisia nadhani WCB hatuwezi kuwalaumu kwa sababu wao pia wanahofia, wametumia nguvu kumtengeneza Rayvanny mpaka akafika pale alipo. Japo kwa mtu mwenye kipaji kikubwa na ubunifu mkubwa kama Rayvanny huwezi ukatumia nguvu nyingi, na ndo kitu ambacho kinafanya WCB wazidi kubaki pale juu. Wana sign watu ambao wana uwezo mkubwa sana kwenye kuandika, lakini pia na ubunifu vile vile. Kwa Hanstone yeye alizungumza ya kwake kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya aondoke ya WCB, moja ni ushirikina uliopitiliza, lakini pia alizungumza kwamba ni kucheleweshwa kutoa kazi zake kwa sababu amerekodi nyimbo nyingi, amerekodi kazi nyingi, bado zinawekwa ndani, so ye haoni kama kuna sababu yoyote ya kuendelea kukaa hapo, japo shida ni kwamba vipi kuhusu zile nyimbo ambazo alizirekodi akiwa WCB, ataruhusiwa kuzitoa au ndo tusahau tena, ikawa ni mzungumkuti. Na tangu ameondoka hapo pia kumekuwa na ugumu kidogo wa yeye kuachia kazi zake, japo ametangaza ujio wake mpya kwamba atakuja na EP, mambo yakae sawa. Tunasubiri ujio wake utakuwaje. Speaking of record label, moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza sana Harmonize ni namna ambavyo alivuja jasho wakati wa kutafuta Ile sign za kuterminate mkataba, yani kuvunja mkataba, ni moja ya vitu ambavyo vilimtesa sana pindi alivyokuwa WCB. So huenda ni hayo hayo ambayo yanajirudi saizi tena kwa upande wa Rayvanny. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Ungana nami sambamba kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, kisha kugusa alama ya kengele, lakini pia kuacha comment yako popote pale ulipo na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.